Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni Mabibo jijini Dar es Salaam ambapo mtandao wa jinsia Tanzania TGNP wakishirikiana na Tadio kwa ufadhili wa UN Women katika siku hii ya leo wametoa mafunzo kwa waandishi wa habari wanaopatikana kwenye mikoa minne ambapo ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Mtwara na Lindi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa mafunzo yanayohusu masuala ya jinsia, lakini hasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaandaa habari ambazo zinaenda kumsaidia ama kumpa nafasi mwanamke, kumpa ile ari, lakini kumpa hamu ya kugombea nafasi ya uongozi na wanashiriki katika chaguzi mbalimbali. Faida Online TV, watu wa field, tumefika hapa na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Kwa leo, kwa hizi siku tatu, yani leo, kesho na Alhamis, mafunzo haya yamejikita zaidi katika kuendelea kukumbushana na kujengeana uwezo juu ya umuhimu wa kuwa na uandishi wenye mrengo wa kijinsia. Na hapa tuna focus zaidi kwenye kuangalia ushiriki wa wanawake kwenye uongozi, na kama ambavyo tulisema na nyie pia mmekuwa mkisema kwamba sasa hivi tunaangalia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbeleni yetu na michakato imeshaanza mingine. Kwa hiyo kupitia platform hii tutajifunza hatua mbalimbali za huu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa na ni kwa namna gani mwandishi wa habari anaweza akaingia kwenye kila hatua ya kumwezesha mwanamke kuweza kushiriki vizuri katika huo mchakato. Tunajua kuna changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakutana nazo katika michakato ya uchaguzi, kuanzia kwenye kuchukua fomu, yani kuanzia kusema kwamba nataka kuwa kiongozi, kuchukua fomu mpaka wakati anagombea na kufanya zile kampeni. Kwa hiyo ni muhimu waandishi wakafahamu hizo michakato zote ili wajue ni kwa namna gani wao kama waandishi ambao wanaandika habari kwa mrengo wa kijinsia wanaweza wakasaidia kumitigate au kuondoa hizo changamoto ambazo ziko kwenye hizo ngazi. Mimi niwapongeze kwa kupata fursa hii, niwashukuru sana, na TGNP, UN Women, Tadio tuna mategemeo makubwa sana kwenu, na tunategemea baada ya uchaguzi kusema kwamba kutokana na intervention za wanahabari, wanawake hawa wamefika kwenye hatua hizi, kwa sababu walipewa nafasi kwenye vyombo vya habari, wakaonekana, wakasaidiwa wakati wa kampeni na vitu kama hivyo. Yaani ule mchango wa vyombo vya habari kwenye kuwasaidia wanawake kwenye process ya uchaguzi yote ikapata kwenda kuonekana. Nafikiri pia na nyie mtajisikia vizuri kama nikisema huyu mwanamke nimembeba kwenye vyombo vyangu vya habari mpaka amefika hatua ambayo amefikia, si ndio? Kwa hiyo natamani wote tuibebe hii kama kitu ambacho ni cha kwetu sote, kwa sababu maendeleo ya Mtwara yakitokea kwenye mrengo wa kijinsia ni maendeleo ya taifa letu wote.
Mimi naitwa Bella Bernard natokea 89.5 Mashujaa FM wilaya ya Nachingwea, na nimekuja kwenye mafunzo haya ya TGNP leo. Of course mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki mafunzo ya aina hii, na kimsingi nimewahi kufanya kazi mbalimbali za kuzungumza na wanawake kuhusiana na namna ambavyo wao pengine wanawiwa na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Hali ya ushiriki wa wanawake kwenye uongozi ama kuwania nafasi za uongozi kwa hasa serikali za mitaa kwa mwaka huu ni kubwa sana. Wanawake wamekuwa wameamka, na siri unaweza ukaona wenyewe wanatamani wasikike, wenyewe wanatamani wasapotiwe, wenyewe wanatamani wajione wakiwa wanafanya kitu zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Jina langu ni Musa Mpiko, natokea Mtwara. Mimi binafsi kama kijana, kama Mtanzania ambaye nathamini mchango wa wanawake hasa kwenye masuala ya uongozi, nimepokea mafunzo haya kwa upande ambao ni chanya zaidi, kwa sababu tunapohakikisha kwamba wanawake wanainuka, unajua ni wanawake ni watu ambao wana huruma sana. Tunaita kwamba unapomwezesha mwanamke ina maana umeiwezesha jamii kwa ujumla wake. Mimi kwa nafasi yangu, haya mafunzo yanaenda kubadilisha mitazamo potofu ambayo jamii iko nayo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mwanamke akipewa nafasi ya uongozi hatoweza kufanya majukumu kwa sababu uongozi ni kitu kizito. Lakini kupitia mafunzo haya naamini kwamba vijana wenzangu ambao tumehudhuria tutaenda kuyatumia mafunzo hayo kwa ajili ya kwenda kuwabadilisha watu wengine waamini kwamba mwanamke pia anayo Nafasi, anayo nguvu, anayo ari, anao uwezo wa kuwa kiongozi kwenye namna yoyote, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025.
Asante, naitwa Agata Kisimba, ni mwandishi wa habari kutoka Radio Maria Tanzania, lakini pia ni mtayarishaji wa vipindi. Katika mafunzo ambayo tumeyapata leo, mimi binafsi ninatarajia kwenda kuongeza nguvu katika uandishi wangu wa habari, lakini pia utayarishaji wa vipindi ambavyo vitahamasisha zaidi wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, tukiamini kwamba wanawake ni wachache sana katika nafasi za uongozi. Hivyo basi, kupitia mafunzo haya nitatumia kalamu yangu, nitatumia vipindi ambavyo ninavitayarisha kuwahamasisha wanawake washiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, ili kwa umoja wao kama wanawake waweze kuzibeba zile ajenda ambazo zinahusu maisha yao wanawake.
Una kipi cha kuambia TGNP ambao ndo wameandaa mafunzo haya?
TGNP tunawashukuru kwa mafunzo ambayo mara kwa mara wanayaandaa kwa ajili ya waandishi wa habari, na tunaomba tu waendelee kutoa haya mafunzo ili kuendelea kuwahuisha waandishi wa habari katika suala zima la kuandika na kuandaa vipindi ambavyo vinahamasisha kuleta usawa wa kijinsia katika jamii yetu.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia ni zaidi ya wanahabari 50 ambao wamepata mafunzo haya katika siku hii ya leo kutoka mikoa minne ya Mtwara, Lindi, Pwani na Dar es Salaam. Mafunzo ambayo yanahusu namna bora ya kuandaa habari zenye mrengo wa kijinsia. Lakini wakati huo pia mafunzo haya yameandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP wakishirikiana na Tadio kwa ufadhili wa UN Women. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watuwafield. Asante na kwaheri.